Yaani kiufupi hii milango yote inatakiwa ibadilike yote. Maana ukiangalia unaona kama
Hadi kule ndani kote.
akote, yani kuanzia nimeangalia ule wa chumbani, kile chumba cha watoto ambao hutaki kusubiri kabisa ni huu hapa. Huu ndo hutaki kusubiri kabisa. Kwa sababu tunaona mchwa washakula sana, yani huu ushaharibika wote huu. Huu ni wa kubadilisha hii frame na mlango wake vyote complete. Unaona kabisa, unaona michwa imekula na michwa ina tabia ya kula kwa ndani kabisa, ukisikia hata sauti unaona ndani huko hamna kitu, yani hii inabondeka kama ngoma. Sasa mlango haitaki hii mbao itakiwa iliwe hivi, sawa. Ukiushika ule mninga wenyewe ukiugonga hausikii mlio wa ajabu. Huu utakuta sijui mti gani walikutengenezea mbao feki kabisa. Yaani ukiangalia si unaona unalia kama ngoma, ile ngoma kubwa ile mdundiko.
Sasa huyu mtu hatuwezi kupuliza tu dawa akawa atembee tena.
Ah, sasa tabia ya mchwa unaona mpaka ametoka huku huku ndani kote kamaliza. Kwa hata akija mwizi anasukuma tu pap, kitu kinaanguka.
Kweli?
Na kabisa
Ah.
niamini, yaani mimi nimepima hapa, nimeangalia, nimeangalia, nimehakikisha. Mwizi akija hapa hata hapati tabu, anagonga tu.
Sasa gharama yake?
Na gharama yake sio kubwa sana, nimeangalia. Alafu ukiachana na milango, hii nyumba yako ina matatizo mengi pia ambayo inatakiwa turekebishe. Nimeangalia huko singboard imeisha, unaona ehe, kwenye singboard pale pale. Usipoangalia hii singboard humu ndani itakuja itawashukia. Umekaa na wageni wa maana hapa ndani, mmekaa kwenye kikao cha familia, ukoo, ndugu, singboard huko itashuka sebuleni. Na sasa pale unaona mpaka imeonekana vile, umeona ilivyoonekana vile, hii imezibwa, kwengine kote kule hakuonekana, lakini kiuasilia unaona pana space hii imekata mpaka huko, hii imekata mpaka huku, unaona pene mkanda pale.
Ufa ile tu ndogo pale. Lakini Lakini pale ile ni gypsum board, sio ceiling board.
Ehe, hii hawakubandikia ile gundi yake yenyewe, ile puti yake waliowekea hapo, ile sio yenyewe, kwa sababu yeye hii itakiwa uweke na kitu kimoja kinaitwa white.
Kumbe.
White ndio inabandika hiyo mikanda vizuri, nyufa zile zisingeonekana.
Lakini sio kama itaweza kushuka fundi.
Mimi nakwambia hii walibandikia puti. Puti kwanza, asili ya puti ina mtindo wa kukusanya joto, ikikusanya joto inafumuka, inatanuka, inatanuka. Ndio maana hapo unaona wakati inatanuka nayo imefumua huko, alafu huku ukiangalia joto sana, joto sana huku ukiangalia, umeona kwa joto kila siku inapata joto.
Kwa sasa na ile siku na hiyo nani tunafanyaje huko?
Hii singboard huku juu hii inatakiwa ifumuliwe, ibandikwe mpya kwa kitu kinaitwa white.
Yote.
Na tutaangalia kwenye marekebisho sana hapa sebuleni, si ndo pakubwa sebuleni hapa ndo pakubwa.
Yaani ngoja kwanza. Twende taratibu. Ina maana hapa sebleni kote tunashusha tunaweka nyingine.
Kuna kitu kinaitwa white, white, yaani ile white ndio inashika
Hiyo kama unabomoa nyumba ndugu yangu.
au bomoi, unafanya repair.
Kweli. Kuanza kuzinunua zote. Uanze tena kumlipa fundi. Process ndefu. Kwani hatuwezi kuziba tu pale?
Basi tufanye hivi, inaonekana hela yako iko mbali sana, hela yako iko mbali. Ungekuwa na hela hata usingeuliza maswali yote haya. Tufanye, tutatoa kipande hiki cha korido hii.
Kumbe wao unaangalia hela, si ndio maana?
Sasa ili kitu kiwe kizuri lazima pawe pana hela nzuri.
Sasa wewe kuangalia hela maana yake wewe unataka kunitia mimi hasara, nikupe wewe hela ukafaidike wewe, unitie mimi hasara.
Sio hasara, inatakiwa ukanunua material.
Sasa si unaangalia penye ubovu ndio unatengeneza, kwani lazima tushushe lote? Sasa hata kama huu mlango mimi mbona nauona mgumu? Huu mlango mbona nauona mgumu?
Njoo, njoo, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Pige, pige, pige.
Tatizo sio kupiga. Wewe unachokisema kwamba ukivuta hivi mwizi anaingia, anaingia wapi? Miaka yote tumekaa hamna mwizi hamna nini. Mwizi anaingiaje hapa?
Sasa wewe unabishana na taaluma ya watu. Hii ni taaluma, hii ni taaluma.
Wewe taaluma yako mimi sijaiamini. Nimekusikiliza lakini kwa muda mrefu, kwa akili yangu timamu, mimi na wasiwasi na taaluma yako. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Na wasiwasi na taaluma yako. Hebu angalia hata wewe
Umeona hii nini?
mlango unafunga. Ah, hii si unapiga msumari. Si Tunapiga msumari.
Ndio maana nakwambia mwizi akija hapa dakika 2 inatakiwa ibadilike.
Haiwezekani, haiwezekani.
Dakika 2 hapa.
Hapa si unaona kuna msumari?
Ehe.
Hapo kinachotakiwa kupigiwa msumari. Wewe unasema tutoe mlango wote.
Imepasuka. Wewe si unaona imepasuka hii? Hii imepasuka. Huu msumari ukigonga hapa hii mbao inaachia tena. Hapa naona kabisa hii. Hii imepasuka.
Sawa, labda
Ukiongeza msumari mwingine inaachia hii.
sawa. Labda hii mbao tu moja, lakini sio useme nitoe frame yote hii kutoa.
Eh, inatakiwa itoke.
Wewe unajua bei ya mlango wewe jamani wewe.
Sasa nisikilize, sikilize.
Eh?
Mimi lengo
Au unaona mimi kwa sababu mwanamke unataka kuniongopea, unaona kama mimi sijielewi, sijui, sio maana
Zama, Zama. Wewe mpaka umeniita mimi unahitaji huduma yangu. Uongo kweli?
nimekuwa na wasiwasi.
Ah, swali. Mimi sijauliza wasiwasi, wewe unahitaji huduma yangu.
Wait, wait.
Uongo kweli?
Unaniambia vitu vya uongo, mlango huu hapa unapigwa mimi nilichokuitia shida yangu uniambie dawa ya mchwa.
Sikiliza Zama. Wewe unahitaji huduma yangu? Eh,
Sitaki hivi mchwa wajengee nyumba hivi, sitaki hivi hivi.
dawa ya mtu akubadilisha hii nani?
Siwezi kubadilisha hapo, ni dawa tu kwa uelewa wangu, lakini sijui wewe.
Ah, sawa, ngoja nikwambie tatizo lingine la haraka haraka. Mimi nyumba yako nataka ikae sawa kabisa, sio mtu anakuja anasema oh, pazama sijui nimefika pako hivi pako hivi. Umeme.
Umeme mfanya
Umeme nimekuja taa imewaka yenyewe, hata hujaminya hujafanya nini, tatizo sebleni pana shoti. Hasa hii taa ya chumbani ile. Ile siku unaoga utakuja uje upigwe shoti, uzimie, ufe. Umeme.
wewe fundi kweli?
Kwa hiyo una wasiwasi na taaluma yangu.
Wewe fundi kweli?
Una wasiwasi na taaluma yangu?
Ngoja wewe utakuwa umekuja kunipigisha kelele sasa hivi asubuhi, si ndio maana yake?
Ngoja nikuandikie material kwanza Zama, tutafika mbali. Wewe si unahitaji huduma, mimi nikutengenezee kitu kikae sawa au?
Huduma yako mpaka sasa hivi sijakuelewa, kwa sababu huniambie vitu vya kutengeneza, unaniambia vitu vya kununua. Yaani toka uanze kuelezea unaniambia vitu vya kununua, unaniambia nishushe hiyo gypsum juu huko, mara nitoe mlango frame yote, unanichanganya.
Kwa hiyo kuna kitu
Sijakuelewa.
sikia, nikwambie Zama, lazima ununue kitu ili ukitengeneze. Sawa Zama, mimi nakuonesha kwa vitendo, kuonesha kwamba iko sawa, brain, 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 akili iko sawa.
Mhm. Hata iko sawa.
Eh, mlio wa ngoma hautakiwi kwenye mlango.
Huo usawa mimi sijauona, kusema kwa ukweli.
Sikia, ngoja nikuandikie matumizi kwanza manini, ukanunue material. Material ndio yana umuhimu na ukienda wewe bosi watakupiga hela ndefu. Kwa kiuasilia, ili tupate vitu vya bei cheap. Kwa mfano hii mbao wewe ulinunua shilingi ngapi? Hii frame ulinunua shilingi ngapi?
Nisikize nikwambie, hayo maswali sasa hivi siyataki.
Swali frame. Eh,
Nachotaka unitatulie shida yangu, nahitaji unitatulie shida yangu.
sawa.
Nimekuitia kwa sababu mchwa wanaharibu mbao.
Eh,
Nasikia kuna dawa ambayo unaweza ukamwagia, mafundi ndio wanajua, ukamwagia ili mchwa,
hiyo ipo,
umeelewa? Mimi sijui, ndio maana nikakuita wewe uniambie, unakuja kuniambia mlango wangu haufai, sijui frame nimenunua shilingi ngapi, alafu nikishakwambia yeye nimenunua shilingi ngapi, ili ufanyeje?
ipo.
Ubageni au tufanyeje?
Ah, sawa sawa, ngoja. Wewe unataka dawa ya kupuliza?
Mhm.
Ipo
Shilingi ngapi?
30,000. Hiyo ni dawa na kwanza ziko za aina mbili tofauti.
Mhm.
Ishu ni inayofanya kazi haraka na inayofanya kazi ndogo.
Nataka inayofanya kazi haraka.
Inaitwa Family Safe ni 30,000. Sawa?
Mhm.
Eh, Family Safe 30,000. Hii single board walibandikia puti. Sasa itakiwi puti, inatakiwa white. Hiyo white kama sikosei, white itakuwa elfu
Kwa fundi, asante, nakushukuru, asante kwa huduma yako, nishakusikiliza.
Zama. Hela ya makadirio.
Makadirio ya nini?
Si ya check up Zama.
Mnaumwa.
Hapa nimeharibu wapi sasa?